Gakuru imeibua maswali mengi kuhusu usalama wa vyuma vinavyotumika kama vizuizi barabarani. Mark Namaswa amezungumza na wadau katika sekta ya usafiri na hii hapa taarifa yake.
Kunao mteremko kadri barabarani eneo la Kabati kuelekea Nairobi ukitokea upande wa Kenol. Upande wa kushoto ndipo vizuizi vipo. Cha kutisha kwenye mkasa wa jana ni maafa kusababishwa na kizuizi kinachotarajiwa kukinga au kupunguza makali ya ajali. Uchunguzi wa karibu unaashiria gari halikugonga mwanzo wa kizuizi.
You can imagine at the middle of the guardrail, this when it is snapped, which means that the joints were weak. The joint part was weak.
Jingine ni kuwa vyuma hivi huunganishwa kwa nati mara 8. Swali likiwa ni kasi gani au uzito wa gari uliweza kupenya kwenye sehemu hii.
We need steel, very nice done bolts, not the substandard one.
Kwa mujibu wa muungano wa waendesha magari nchini, ajali ya aina hii si geni nchini.
At Kikuyu, we had the same incident that happened at Kabati in Murang'a. A guardrail snapped and went through a saloon car, killing the occupants, or the three occupants. Then we had another incident where the guardrails made a truck to tip over. A guardrail should not snap, especially where we have the joint. Because you see, when the guardrail snaps, it lets the vehicle through. And this we can blame on the bolts, the joining part of the guardrail.
Wakati wa kwenda hewani, bado mamlaka za barabara kuu, KENHA na ile ya usalama wa usafiri nchini NTSA hazikuwa zimetupa majibu au taarifa zao.
Huku taifa likitafakari ni kipi haswa chanzo cha mkosi wa hapo jana, wenyeji na wapita njia bado wanakusanyika eneo la mkasa, wote wakiwa na maswali mengi. Mark Namaswa, KTN News, eneo la Kabati, kaunti ya Murang'a.